Mkatusaidia. Kero ya kwanza ni maji taka. Hii ni stendi ya kimkakati, wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali, wanakuja Nyegezi ili kuondoka kwenda wanakoenda. Sasa yale maji taka pale sio rafiki sana, sio rafiki. Hiki kilio tulishaongea na diwani, meneja anakifahamu. Tunaomba hili kama kamati ya fedha mlifanyie kazi.
Changamoto yangu nyingine ni hiki choo.
Hiyo kwenye ushuru, swala la kauli ni nani wanaokatisha ushuru au maaskari?
Wanaokatisha ushuru na askari, maana mtu akija mwingine analazimisha, mwingine ana watoto. Sasa na huyu mtoto lipia, anakuwa mbabe. Sasa pale kwenye ubabe lazima wasukumane, na hiyo ni sehemu ya hela. Wakimwambia umeiba milioni, tumepoteza, anaenda kushtaki wapi? Anaonekana yeye ana makosa. Kwa hiyo jaribuni kulisimamia. Changamoto nyingine ni hiki choo. Hiki choo kuanzia mida ya saa 5, saa 6 kinahudumia watu wengi sana. Changamoto iko kwenye matundu ya wanawake. Hakuna siku utaenda hiki choo usikute foleni. Yaani jaribuni kuliangalia, jaribuni kulitatua. Ni kero kwa wanawake, ni kero huko wamama wenye umri mkubwa anajisaidia njiani au anacheza hivi. Sasa haipendezi. Jaribuni kutatua changamoto ya hiki choo cha hapa.
Siku ya kesho uandae kikao na hawa kina mama wa hapa ili kusudi uweze kuainisha shida zao, maana kuna shida nyingine sisi wanaume hatuzijui. Yes. Na atakusindikiza naibu, sababu ni mwanamke pia, naibu meya atakuwepo kwenye hicho kikao, muweze kujadiliana haya masuala ya kina mama ili kusudi mtakapotuletea sisi kwa ajili ya utatuzi muwe mmeshaainisha mambo ambayo yanahitajika. Lakini swala la pili, swala la hao aidha mgambo na hao wanakatisha ushuru ni watu ambao wako chini yetu. Kwa hiyo mimi na mkurugenzi kabla tujaondoka nadhani tutapata wasaa wa kuongea nao, lakini meneja pia na afisa biashara tutawapa maagizo namna ya kuweza kuweka swala zima la ufuatiliaji wa watu. Na lazima mtambue kitu kwamba hii stendi ni mali yenu nyinyi, sio mali yetu sisi jiji. Hii ni stendi ya umma. Kwa hiyo mtu anapokuja anakutukana kwenye mali yako wewe mwenyewe. Cha msingi tu kutokuvunja sheria. Kauli ni jambo ambalo sisi tunaposikia hususan wawakilishi wananchi kwamba kuna mtu ana mistreat watu, tuna mtu anawatukana watu, sisi hatuwezi tukalivumilia, tutamuondoa kazini mara moja. Kwa hiyo sababu tulikuwa tujalipata, tutaenda kuwapa onyo. Lakini malalamiko haya yakizidi, mkituletea kwa mara nyingine, hawa watu tutaondoa. Huko mtaani nyinyi ni mashuhuda wakubwa kwamba tuna watu wengi wanahitaji kazi, si ndio kwenye jamani? Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mtu mmoja ambaye anashindwa kuona umuhimu wa ile kazi. Hapa Nyegezi tuna diwani, ana vijana wengi mno wanahitaji kazi. Kwa mtu mmoja ambaye anashindwa kuwa mwadilifu hapo, aidha kwenye mapato, pili kwenye kauli, tatu kwenye huduma, sio mtu ambaye sisi tunatamani kuwa naye katika timu yetu.